Inapotokea wazazi wawili wamekubaliana kwamba mtoto sio kwao, umenielewa? Wakaamua kufanya tu siri. Lakini akatokea mtu mmoja karibu wale watu akaamua kuweka wazi kwamba mtoto sio kwao, tumepima DNA imejulikana hivyo. Huyu mtu tunamweka vipi ambaye ameamua kutoboa siri ya watu?
Ni fitina tu, watu wa fitina tunawaita wambea. Umbea tafsiri yake sio neno baya. Umbea ni kusema neno la kweli lakini hujaruhusiwa na wenyewe. Udaku ndio kutengeneza maneno yasiyokuwa ya kweli na utapta. Lakini umbea hao ndio wambea. Ni kweli lakini hujaruhusiwa kusema. Kwa hiyo wakati mwingine tusiingilie maisha ya watu binafsi. Maisha ya mke na mume ni mambo yao binafsi. Siri. Ni siri kubwa. Kwa hiyo sio vizuri. Na watu mara nyingi wanachunguza chunguza sana maisha ya watu. Utakuta hata wazazi wanataka kujua mtoto wake anaishije na mke wake, au mtoto wake anaishije na mume wake. Wanataka kujua mambo ya watu ujue sana. Wakati mwingine ni kukosa kazi ya kufanya. Ukiona hata kama mimi mtu ananifuatilia analeta maneno mabaya, hana kazi ujue. Mtu mwenye kazi, mimi nakwambia huna muda ujue, unawaza kazi yako. Ukishakuwa huna kazi, shetani anatoa kazi. Hizo ni kazi za shetani ujue, amepewa kazi ya kuchunguza maisha ya watu, haikuhusu. Na hii ni kupoteza muda, unajitengenezea umaskini. Fanya kazi. Hakuna faida yote, na kunatengeneza uhasama tu kwa watu, unatengeneza chuki, na wakati mwingine unawatengenezea magomvi. Unaanzisha sasa wagombani. Kuona watu wanaishi vizuri, wakati mwingine watu wengine hawapendi. Wamekoseana ndio, wenyewe wamekubaliana basi. Mambo ya ndoa ni siri ya watu wawili binafsi, ni safari ya maisha ya watu wawili binafsi, na ukumbuke nyumba zinaficha mambo mengi. Yote yangekuwa wazi. Tunaficha vitu vingi, ndio kukomaa, ndio utu uzima huo. Ndio hekima, ndio maarifa, ndio akili. Mambo yote yangekuwa wazi, mbona ingekuwa ngumu sana. Kwa si vizuri kuingilia nyumba za watu. Tatizo sana. Wakati mwingine ukisimama hata na mtu, mtu anasema mwanamke wake, yani ukimsaidia mtu anasema mwanamke wake. Maisha hayo ya kimaskini sana, watu hawana kazi. Kutwa nzima wamelala tu vibarazani, kwenye mabaraza una mikeka, hawana, wanapita kila mtu anamchambua, hata angalia mguu wake ule, angalia ule mfupi, kutwa nzima. Utakuwa wamepewa kazi ya kuratibu maisha ya watu. Jioni hawana chochote. Maisha ya umaskini sana, muda wa kazi haupo. Kama mtu hana kazi ndio anashughulika na maisha ya watu. Kama una kazi, muda hautoshi, siku haitoshi, ni ndogo mno. Watu wafanye kazi. Kazi nyingine hazina faida ujue. Tufanye kazi ambazo hazina faida yote. Kwa hiyo sio vizuri.
Okay. Sawa. Mchungaji Hananja, tumalize na hili swali la mwisho kabisa. Kuna dada ni maarufu sana, inasemekana amejifungua na mtoto, umri wake ni miaka ya 21 mpaka 22. Sawa. Watu wanamlaumu sana, kwa nini amewahi kuzaa? Kwa nini amekuwa na mtoto na kwa nini amezaa na mtu maarufu? Mchungaji Hananja, kuna ubaya wowote binti akiamua kuwahi kuzaa?
Sasa kuzaa wakati mwingine mtu anapanga. Maisha ya kuzaa ni maisha ya kupanga. Na wakati mwingine wala hapangi, inatokea tu. Na ukipanda mbegu lazima iote wakati mwingine. Kwa sasa wakati mwingine huwezi tena kumlaumu. Mnamtia moyo asonge mbele. Ameshazaa, mkimlaumu inasaidia nini?
Mbegu iliyopandwa shitoto.
Lazima yote tu. Sasa unataka iweje? Kwa hiyo kuna kupanga, watu wanapanga kuzaa, mtu anapanga na sijui ni nani na sitaki kuzungumzia watu, lakini mimi hapa natoa darasa. Mimi mwanazuoni natoa darasa. Mtu mmoja kama limemtokea tukio linatusaidia kutoa darasa kwa watu wengine. Kwa hiyo kuna kupanga kwenye kuzaa. Kama uhitaji, kuna mambo ambayo watu wanazuia wasizae. Ehe, wanahesabu hizo tarehe na kalenda wazai, lakini kuna kuzaa wakati mwingine bila kupanga inatokea, na ikishatokea basi mtoto hana laana, mtoto sio dhambi. Unapokea, tunamtia moyo, anasonga mbele. Tayari sheria ya nchi miaka 18 mtu mzima huyo. Anafaa kusonga mbele safari yake ya maisha. Wakati mwingine kuoana tunasema wasubiri kidogo miaka 21, 22, kwa sababu bado wako vyuoni, bado wadogo, lakini ikitokea imepandwa mbegu imeota, basi tunashangilia. Tuikuze hiyo mbegu asonge mbele. Ukimlaumu haisaidii kitu ujue. Shida yetu sisi tunatakiwa tutoe ushauri kabla jambo halijatokea. Lakini sisi shida yetu jambo limeshatokea ndo tunalalamika. Haisaidii. Wewe unatakiwa uniambie hapo unaenda kuna shimo hapo. Angalia usije ukatumbukia shimoni. Nitakuona wa maana. Lakini tayari nimetumbukia kwenye shimo, ndio naambia kwani hukuona? Sasa ningeona ningeingia. Unanilaumu niko shimoni. Nisaidie kutoka kwenye shimo.
Nisaidie kutembea vizuri katika mazingira ambayo yana mashimo. Shida yetu ni hiyo, tunasubiri uharibikiwe ndio tunasema sana, haisaidii. Huyo tumtie moyo, asonge mbele, atunze mtoto wake, na kama anahitaji msaada wa ushauri, watu wa saikolojia, akina Dr. Mauki aende, kina Sukambi huko aende, akatiwe moyo, asonge mbele kama ana shida yoyote. Lakini kama ninyi mnaomtazama hajawaletea matatizo yote, mwenyewe amebeba mimba yake, amekubali, amezaa, anaweza kutunza mwanawe, alafu sasa ndio unapiga kelele ya nini? Hiyo roho mbaya ujue. Mwenyewe hajalalamika kwamba jamani, mtoto ananilemea. Tembo alemewi na mkonga wake. Mkonga mkubwa kia anasonga mbele, alemewi nao. Sasa kama anasema sijalemewa na mtoto, wewe unapiga kelele. Hiyo kukosa kazi pia nimekwambia. Yaani matatizo makubwa, watu waliokosa kazi wengi. Lakini changamoto ya afya ya akili pia. Yaani anatafuta magomvi tu, anatafuta maneno mabaya saa zote. Changamoto ya afya ya akili. Ameharibiwa tangu akiwa mtoto mtu wa namna hiyo. Tuache tu asonge mbele, tumtie moyo. Wana psychologist waende wamtie moyo. Watu wamuombee asonge mbele. Kama ana shida asonge mbele. Wazazi wetu wengine walituzaa miaka 18 na watu wamekuwa wamesonga mbele kimaisha. Kama hakuna tatizo lolote imetokea asonge mbele.
Okay. Sawa, Mchungaji Hananja, mimi nakushukuru sana mchungaji wangu kwa yale ambayo umenieleza siku ya leo. Umesema tarehe 16 na jambo lako mwezi huu.
Tarehe 16 na jambo uwanja wa Karume. Tuna maombi hapo kuanzia saa 3 usiku Mungu akitupa neema. Na tutatangaza watu wanapata wapi coupon ndogo tu shilingi 5,000. Wanakuja tunafanya maombi kwa ajili ya chaguzi, kwa ajili ya mambo mbalimbali ya vijana wetu, kwa ajili ya hizi changamoto ya afya ya akili, mauaji ya wanawake, na hayo maombi yameandaliwa na wanawake. Kwa hiyo tutatangaza vizuri, tutakaribisha watu wa habari ili watu tuungane pamoja, badala ya kuwalaumu vijana tuseme nao na pia tuwaombee kwa safari yao ya maisha, tuwatie moyo. Maombi yanatia moyo. Maombi yanakufanya kuwa jasiri kusonga mbele. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi wa pili 2024 tutakuwa uwanja wa Karume kama Mungu akipenda, kwa neema. Utaitangaza rasmi hata mgeni wetu rasmi. Hakuna harambee. Tuje tumuombe Mungu tu kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya uchaguzi, kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ajira, kwa ajili ya kila kitu. Tuwatie moyo watu kusonga mbele. Wasikate tamaa vijana wetu. Tuwaombee hata nyinyi watu wa media, vijana ambao mnajitoa msonge mbele. Hapana kukata tamaa. Tukatae watu kuachana kwenye ndoa. Umefunga ndoa watu wazima wanaachana. Tukatae, na Mungu atatusikia tu kwa imani. Tunaye Mungu wa kumwambia. Tuwahurumie watoto wetu, tuwahurumie vijana wetu, tuwatie moyo kusonga mbele. Umeshika kamera, songa mbele, maisha yako bado yapo. Hakuna kukata tamaa. Unauza mashati, songa mbele, mwangalie Mungu. Tunza hela zako, usile bata. Utakula bata baadaye uzeeni. Mimi sasa hizi nakula bata hapa, niko mzee, naitwa kila mahali. Naruka tu huku, naruka huku. Tayari nimepanda ujana, unaota uzee. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele ya shangwe. Usitaki kupanda kwa shangwe, panda kwa machozi kwanza. Upo wakati wa kuvuna unakuja.
Mchungaji Hananja, mimi nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana. Karibuni sana, karibuni nyumbani hapa, karibuni wakati wote, tuchinje kuku hapa, tuchome nyama siku moja tunakula, tunafurahi.
Sawa. Bana, ni Mchungaji Hananja, umemsikia maneno yake. I hope utakuwa umefurahia.